Laana ya mfalme, laana ya mfalme.
Hii ndoto itakuwa ina maana gani? Maana toka nimemuua baba na kupindua ufalme wake, ndoto hizi zimekuwa zikijirudia sana kwangu. Hii laana itaendelea kunitafuna mpaka lini?
Mama.
Ya ndege.
Kuna tatizo gani? Mbona mmechelewa sana? Na wakati sio kawaida yenu. Mnaenda mapema na kurudi. Inakuwaje leo?
Binti mfalme alikuwa anaomba muda zaidi kwa ajili ya kutazama ndege.
Muda wote huo? Mama, msio mnapenda kumsikiliza kila kitu. Hamjui matatizo yake huyu? Mlienda watatu, mbona mnarudi wawili? Kuna tatizo gani?
Silia aliomba kwenda kujisaidia.
Muda wote? Na nyie vipi?
Ya ndege.
Hali iliyotukuka.
Unayofanya ni zaidi ya kufuru.
Na huyu kijana vipi?
Mtukufu Malkia, huyu ni mwanahimaya aliyekaidi kutoa zile 70% za mtukufu mfalme.
Mpeleke chumba cha wahalifu. Na wewe peleka mazao ghalani. Na nyie mbona mnatembea wawili? Mnajiamini? Hii tabia sitaki ijirudie tena. Unanielewa? Na ikijirudia tena, kibarua kitaota nyasi. Mwambie na mwenzio. Unanielewa? Mpeleke binti yangu akapumzike.
Malkia wangu.
Binti mfalme wakati anaenda mtoni walikuwa watatu, na wakati wanarudi wamekuja wawili. Na wewe hukutoa taarifa yoyote, umekaa kimya. Umesahau misingi yako ya kazi.
Hapana malkia wangu. Kipindi wanaondoka walikuwa wote watatu, lakini kwenye kurudi sikumuona mmoja. Hapo niliingiwa na wasiwasi na nilikuwa nakuja kutoa taarifa juu ya hilo.
Muda wote tunaongea mpaka sasa hivi nakukumbusha. Sitaki habari nyingi, na hii tabia isijirudie tena.
Ya ndege.
Hali ziliyotukuka.
Malkia wangu,
Ndio soja.
leo tuna ugeni kwenye himaya yetu.
Ugeni? Ugeni upi tena?
Tulipokuwa mtoni, kuna kijana tulikutana naye,
Halafu ikaweje?
binti mfalme. Ni binti mfalme na Siri. Mimi nilikuwa nawakataza wao wakang'ang'ana.
Mimi sio mtoto mwenzio. Uliwakataza nini na wao wakafanya nini? Na usiponiambia ukweli na kusemea kwa mfalme, si unajua kitakachokuta? Nieleze haraka.
Hapana malkia wangu, nitakueleza ukweli wote, ila mimi sijahusika.
Niambie.
Binti mfalme pamoja na Siri wamemhifadhi kijana mgeni kwa siri chumbani kwa binti mfalme.
Kijana mgeni ametoka wapi na yupoje?
Ni mfupi, ana mvi nyingi kichwani.
Hebu ngoja kwanza. Umesema na nini kichwani?
Kwa muonekano ni kijana mdogo. Sijui hata zile mvi amezitoa wapi.
Mvi. Ana mvi kichwani. Hebu ngoja kwanza. Nenda. Hila hii siri ni ya watu hao. Ole wako nisikie kwa mtu mwingine. Utakuja kuniona vizuri, sawa? Nenda. Kijana mgeni ana mvi kichwani.
Mfalme wangu, mfalme wangu,
Kulikoni Malkia wa Himaya Kiandege?
mfalme wangu, kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Jambo gani hilo tena? Tunaweza tukaliongelea hapa hapa?
Hapana mfalme wangu, naomba tukaongelee sebuleni.
Basi sawa malkia wangu, tangulia na kuja.
Sawa mfalme wangu.
Unatumia vazi lako la ufalme kama fimbo kwa wanyonge, unadhulumu mali zao, unawanyima tonge. Himaya inakupa lawama, wengine wanasema unalana, unalana. Mfalume Makoye,
Makoye, Makoye, Makoye, nimekuita mara tatu, ewe mfalme katili. Hivi unadhani kuwatesa wanahimaya ndio kuitwa?
Ehe, malkia wangu.
Mfalme wangu, nahisi matatizo katika himaya yetu yanaenda kuisha.
Kama sijakuelewa malkia wa himaya Kiandege, una maana gani unaposema hivyo?
Maana yangu ni kwamba yule kijana aliyetabiriwa kwa muda mrefu kuwa ndiye suluhisho la matatizo ndani ya himaya yetu yupo ndani ya himaya ya Kiandege, tena nyumbani kwa mfalme. Nimeletewa taarifa hizi na Soji ya kwamba wakati wako mtoni wamekutana na kijana mgeni mwenye mvi nyingi kichwani, na muda huu tunavyoongea amehifadhiwa chumbani kwa binti yako.
Nani kafanya upuuzi wa namna hii?
Binti yako.
Ewe mfalme Makoye, mwenye makoye kama jina lako, kuwa na macho makubwa haina maana unaweza kuiona kesho. Utawezaje kuwa na subira ikiwa huna imani juu ya kile unachokisubiri? Himaya ya Kiandege umeigeuza makazi ya vilio vya wanyonge. Vazi lako la ufalme umelitia miiba inayomchoma kila mwana himaya. Ewe mfalme Makoye, umemuua baba yako mwenyewe kwa tamaa za madaraka. Wanahimaya wapigwe waonewe, unawatuma hao vibaraka. Unajiona Mungu ndo wewe, kumbuka kiama kitakufika. Laana ya mfalme, laana ya mfalme, laana ya mfalme inawatesa wanahimaya.